Mechi za ligi kuu tunazungumzia.
Mimi binafsi moyo wangu nilitamani kwamba tucheze na Yanga ngao ya jamii tarehe 12, alafu mechi ya kwanza ya ligi tukutane tena na Yanga. Moyo wangu binafsi. Kwa sababu mimi naamini tukimfunga Yanga ngao ya jamii na tukimfunga Yanga mechi ya ligi back to back, kwamba tunakuwa tumemzalilisha kiwango kikubwa. Tutapita pale Jangwani kama kawaida yetu, tutachimba dawa. Hakuja kauka vizuri, tunapita tena tunachimba dawa, kwa sababu sisi huu msimu ni wa kuchimba dawa tu. Kwa hiyo lengo langu target kubwa kwamba tuchimbe dawa tarehe 12, hakuja kauka vizuri tukachimbe tena dawa back to back. Nimesikitishwa na hii ya ratiba bodi ya ligi kupangwa kwamba Yanga kuwekwa mbali, lakini kwa kuwa mamlaka imeamuru tutaichukua taarifa na tutaenda kucheza hizi mechi.
Yaani imefika shabiki wa Simba unajiamini kwamba unataka kucheza na Yanga kwa sasa?
Kwa quality ya Simba. Yaani quality ya Simba jinsi ilivyo. Pia ukiangalia wachezaji ambao sikupi siri mchezaji gani. Kwa wachezaji ambao tunaenda kuwasajili dirisha hili kubwa, tunaenda kusajili wachezaji wenye uwezo mkubwa. Sisi tumeacha tabia ya kuchukua wachezaji wa mtumba, wachezaji wa mafungu.
Nani anayechukua mtumba na mafungu?
Nitapoongea utaelewa timu gani inachukua wachezaji wa mafungu au wa mtumba. Sisi tumeacha kuchukua wachezaji wa mtumba. Ndio maana ukiangalia usajili wa msimu uliopita, kila mchezaji aliyosajiliwa na Simba kaingia kwenye mfumo moja kwa moja. Lebasi kaingia, Aura kaingia, Kibabage kaingia, Chama kaingia, Ture kaingia, wote wameingia kwenye mfumo. Wachezaji wa mtumba ni wale wachezaji ambao wanakuja hawakai kwenye mfumo na kuondoka. Sasa tathmini timu gani msimu uliopita wamesajili wachezaji wengi wamefukuzwa, wakasajili wengine ambao wakaingia mchezaji mmoja kwenye mtumba.
Nyinyi hamjamfukuza So?
So sisi sio kama So sio mchezaji mbaya. Different sasa hapa kuna utofauti labda uelewe.
Hamjamfukuza.
So kilichomweka benchi au kumfukuza kwake sio quality. Nidhamu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo timu yetu tuliangalia, tujiangalia kiwango chake, tumeangalia mchezaji kakosa nidhamu, akae kwa benchi au akaondoka. Lakini mimi naongelea mchezaji quality, yani mchezaji unakuja unaingia kwenye mfumo moja kwa moja.
Kwa nini wachezaji wengi?
Sasa turudi kwenye dipo huko huko. Angalia Yanga sasa. Yanga wachezaji wangapi wamekuja, kina Ekua, kina si Balakonte, si nani, wote wamefanya nini? Wale ndio wachezaji wa mtumba, wachezaji wa Masalo, yani kama nyanya za Masalo ndio wale. Wachezaji wenye quality, mchezaji anaingia kwenye mfumo moja kwa moja, quality player kama unavyomuona Lebase kaja hajapepewa. Au akaja hajapepewa, Mpanzu kaja hajapepewa. Umeelewa vizuri? Wote wameingia kwenye mfumo quality hiyo.
Okelo.
Wachezaji okay, kwenye mtumba unapata nguo nzuri, kuna muda unapata nguo nzuri. Kwenye kuchagua chagua utapata t-shirt nzuri.
Depu.
Ndio Okelo. Ndio hao sasa kwenye kuchagua chagua wamepatikana t-shirt nzuri ambayo angalau unaweza ukavaa ukaonekana. Umeelewa vizuri?
Kwa hiyo Wandala unanihakikishia tarehe 12 kwenye ngao ya jamii.
Kwanza kuna mchezaji anasajiliwa Simba.
Unampasua mwananchi.
Nisikilize kwanza. Kuna mchezaji sisi tuna mchezaji ujue kacheza kombe la dunia na akafunga magoli, atukwambie nani anatambulishwa. Na akitambulishwa umeme unakatika nchi nzima.
Mayele.
Sio Mayele. Mayele tulimtaka kweli na kweli tulimtaka. Na matajiri wakataka kwenda kuweka hela. Baada ya kufunga goli akaringa.
Ndio mlivyodanganywa.
Ah, sio karinga, sasa hatujadanganywa.
Maana nyinyi kudanganywa ni rahisi sana.
Hatujadanganywa. Mayele tulimtaka, baada ya kufunga goli kombe la dunia akaanza kutulingia. Baadaye tena akaanza kutaka tena kuja Simba, tukamwambia nafasi imejaa, tushampata mchezaji mkubwa. Kwa hiyo tunakuja kumtambulisha mchezaji mkubwa. Huu msimu target yetu kubwa kwenda kucheza finali ya kombe la dunia. Main target. Do you understand?
Yeah, okay.
Main target kwenda kucheza finali kombe la dunia, ile kombe la Afrika.
Afrika.
Umeelewa vizuri? Na kwenda kuchukua vikombe vyote vya mbele yetu. Na hakuna timu ya kuizuia Simba. Simba is unstoppable. Do you understand English? Vijana jaenda shule, elimu.
Ali Meja.
Yes.
Unamsikia Mandala hapa na Simba yake. Uko tayari kupeleka timu tarehe 12?
Yani amethibitisha kwamba timu yake kuna lugha nilitumia hapa akataka kama kunikosoa, lakini amerudi kule kule. Nilimwambia Simba iliyopita ilikuwa ni nyanya masalo, yani kwamba imeshuka viwango, iliyopita tena ilikuwa ni kadhibitisha. Ukiona timu kila mchezaji anayetoka nje anapata nafasi kwenye timu yake, timu ni mbovu.
Yaani kila anayesajiliwa.
Umeelewa? Kila anayesajiliwa anapata nafasi kwenye timu yake, timu ilikuwa ni yani dhoofu hali. Kalithibitisha hapa.
Okay.
Umeelewa? Sasa Yanga walikuja wachezaji wakakosa nafasi kwa sababu timu ilikuwa kali. Na ndio maana wakina Ikua walivyokuja wakakosa nafasi kwa sababu wachezaji waliokuwepo walikuwa na viwango.
Standard mnayoitaka ninyi wakaonekana iendani.
Sasa ndo unatofautisha kati ya Simba na Yanga. Huyu wachezaji wake wote waliokuja, si watano wote walipata nafasi kwenye kikosi cha kwanza kwa sababu gani? Walikuwa wamesajili wachezaji wa kawaida sana.
Lakini hawa ambao wamekuja na mnaamini kwamba sio standard ya Yanga, nani aliwasajili?
Sio standard ya Yanga.
Asi kwenye issue ya quality manake mtu amekosa nafasi.
Nisikilize. Kwenye kusajili ni wanaita probability. Umeelewa? Kwamba mchezaji anaweza akatoka timu A akawa na Kiwango kizuri, akaja kwako hasikuonyesha hicho kiwango. Walikuja wakina sio Juma Balinya, wakina nani hapo wakaonekana wazuri, lakini walipoenda huko walionekana wachezaji wazuri. Umeelewa? Kwa hiyo si usajili haukuwa mbaya, lakini vitu vingi sana vinafanya mchezaji anapoingia kwenye timu mpya vina wakati mwingine atmosphere nini, yani vitu vingi sana, lakini mimi siamini, kwa mfano siamini kama mchezaji kama Ikua alikuwa ni mchezaji ambaye hawezi kucheza Yanga.
Haukuwa mbaya, Vitu vingi sana. Kwa kauli yako unathibitisha kwamba hawa kina Abdul Nasir Mohamed, kina Hussein of course ambao wamesajiliwa, maanake ni quality ya Yanga ambayo msimu unaofuata ligi ya mabingwa mwishi makundi.
Huu sasa mimi siwezi kuita usajili. Mimi nasubiria usajili. Huu siwezi kuita.
Huu sio usajili.
Yes, mimi nasubiria usajili.
Au ndo Masalo anayosema nani?
Huu kwangu mimi nazungumza mimi kama Nabii Meja. Huu siwezi kuita usajili. Umeelewa? Mimi nasubiria usajili kwa sababu usajili ambao mimi target ambayo naifikiria mimi kwa Yanga ni kwamba ni ku compete kwenye Champions League. Ndio hicho nasubiria sasa hivi. Yaani kisikia sijui Mandala sijui kaja Yanga, sijui nani kaja Yanga, wala siwezi kuchukulia kwamba huo ni usajili.
Kwa hiyo sio usajili.
Mimi nasubiria usajili, yani nisikie jina ambalo la mchezaji ambaye ehe, huyu unasema huu ni usajili.
Nabii Meja unalithibitishia huu sio usajili kwenye hizi sajili mbili tatu akina Chuga akina nani?
Huu mimi kwangu mimi. Sio, yani sio mimi si mimi sio kwamba kitu ninachokisubiria iko. Hapana, hapana, niseme uongo. Sio kitu ninachokisubiria. Nasubiria
Kwa hata angekuja Mboneke sasa hizi amesema sio usajili.
nisikilize, yani aje sijui mchezaji yoyote hata akitoka Simba aje huku. Bado mimi kuna sajili ambazo kwa sababu kwa mujibu wa benchi la ufundi kwa maana ya management ya Yanga wenyewe waliona namna ambavyo tulivyokwama kwenye Champions League.
Unaamini hizi
Sababu ndio target kwa hapa Tanzania kwa swala la ligi kuu, mimi sioni kama kuna challenge kwa sababu wenzetu hawa nguvu mbili na Azam kama kombe hawalitaki yani la ligi kuu.
Ligi kuu.
Sasa sisi, mimi binafsi ninataka nione usajili. Sasa si utaanza leo, kesho, kesho kutwa, lakini kwa sasa usajili bado sijauona.
Kwenye hiyo ratiba ambayo umeiona hapo, unafikiri ni kwako wewe kuna game yoyote ambayo unaona huku mwanzoni mwanzoni unaweza kukupotezea focus? Namungo, Coast, JKT, Pamba, Fountain.
Nisikilize vizuri hapo, kuna kitu hujanipa nizungumze. Sasa sijajua umelalia upande mmoja au vipi?
Ndio umepewa nafasi sasa, ndio umepewa nafasi.
Ndio nakukumbusha kwamba ratiba ikionekana kweli imeifavor Yanga ni jambo zuri sana, kwa sababu mfumo wenyewe unatambua kwamba huyu ni bingwa. Kwa sababu nisikilize sasa.
Ambao ulikuwa unahusika kupanga.
Amezungumza hapa Nsajigwa kwamba mfumo huu na ule wa mwanzo wa analogi hauna tofauti. Sasa kama mfumo pia umetambua kwamba Yanga ni, kwa sababu sikiliza, ukiwa unacho unaongezewa. Hata vitabu vya dini vinazungumza. Umeelewa? Ukiona unaanza kulalamika mapema, maana wewe ni mdogo sana. Kama mfumo pia umetambua kwamba Yanga ni bingwa mpaka anampa mechi mbili tatu nyumbani, yani hilo ni jambo ambalo mimi limenifurahisha.
Tatu mpaka tano.
Kama mfumo tu unaitambua Yanga. Hivi Messi anapocheza au Ronaldo anapocheza, yani hata upepo ukimsukuma tu unaweza ukapewa kadi. Yani ukiwa karibu yake afu upepo ukamsukuma unapewa kadi. Kwa hiyo Yanga anapata favor kwa sababu ni mkubwa.
Mkubwa.
Kwa hiyo kama anacheza mechi za tatu nyumbani, huo ndio ukubwa.
Nyumbani.
Acha walalamike hao.
Nsajigwa, kuna mabadiliko yote tuyategemee kwa mujibu wa ratiba namna ambavyo ilivyotangazwa na bodi ya ligi, na miongoni mwa vitu walivyozingatia nadai kwamba kwanza ni umbali wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, jiografia kiujumla, lakini pia ishu nzima ya kuzipatia timu room ya kujiandaa kiujumla, kimbinu na kiufundi. Na kwa kauli ya rais wa TFF hivi karibuni alikiri kwamba wametoa fursa kwa timu kusajili wachezaji karibu 40 Ehe, ambayo hii ni ishu ya kupunguza hizi extras ambazo zinaweza kujitokeza.
Hadi 40.
Tutegemea mabadiliko yoyote? Maana kwenye kuzingatia hapo, maana na kalenda ya FIFA ambapo kuna michuano ya CAF pia ndani yake.
Lazima yatakuwepo. Lazima atakuwepo kwa sababu kuna sababu nyingi ambazo zipo nje ya uwezo wa bodi na TFF zitajitokeza katikati na zitapelekea ratiba kusogezwa mbele. Cha kwanza umegusia issue ya kalenda matukio ya CAF na FIFA. Tubezi na CAF. Mpaka muda huu wameshedo tu tarehe ngapi mpaka tarehe ngapi, labda ni michezo ya awali ya kufuzu labda hatua makundi ya shirikisho na ligi ya mabingwa. Lakini kwa maana ya draw bado haifahamiki kwenye huo muda ni timu gani itacheza na itakuwa ugenini au itakuwa nyumbani. Hii pia inaweza kapelekea ratiba kuvurugika kwa sababu inawezekana mechi yako imepangwa tarehe fulani, lakini unakuta huo muda wa hiyo mechi kimehesabu labda ingekuwa nyumbani ungeweza kucheza mechi inayofuata ya ligi, lakini namna ambayo umeangukia upo Angola, si upo Morocco, sehemu ambayo kusafiri mpaka uje Tanzania inawezekana ukatumia siku 2 mpaka siku 3, maana automatic ratiba itasogea mbele. Lakini tukio la pili ambalo pia ilipo ndani ya uwezo wetu ni issue ya ubovu wa viwanja ambao kuna muda huo ni wa makusudi ambao huo unachangiwa Na watu wakamata leseni ya TFF ambao wanakagua, ambao sijui wanakagua kupitia picha za WhatsApp au kuna muda wanafanya makusudi, hawa pia wanachangia ratiba kuvurugika.
Kupitia kamati zao za mashindano.
Hawa pia huwa wanachangia kwa sababu kuna muda unakuta uwanja mechi imechezwa ndio unakuja kufungiwa. Alafu siku tatu baada kuna mechi nyingine inabidi ichezwe pale. Maana yake huyo mtu abidi aanze kwa kutafuta uwanja mwingine. Sababu nyingine ni sababu ambayo ipo nje ya uwezo wa kibinadamu. Kuna matukio mengi sana yalitokea msimu uliopita na msimu wa nyuma ya nje ya uwezo wa kibinadamu ambayo yalichangia ratiba kuvurugika. Moja wapo ni issue ya hali ya hewa.
TRA dhidi ya Simba.
Uwanja ulijaa maji ikabidi mechi isogezwe mbele. Kingine kuna matukio mengine ya kisiasa ambayo yalitokea msimu uliopita pia yalipelekea ratiba kubadilika.